Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ukarimu wake na kwa wema wake wote ambao amekuwa akitukirimia siku kwa siku, naye hakosi kutualika mara kwa mara ili kusudi kutuganga nyoyo zetu, kwa kuwa anajua kwamba tumekuwa tukikatishwa tamaa na hii dunia, tumekuwa tukichoshwa na mambo mengi ambayo yanakinzana na nia yetu ya kuingia mbinguni. Lakini yeye ametuwekea siku hii ya kwanza ya juma, siku ya furaha kabisa, siku yenye kupendeza, siku ambayo kila mtu anaitamani, yule aliyeitwa katika ufalme wa mbinguni. Leo tunakwenda kuhitimisha somo letu la utumishi ambalo tumekuwa tukijifunza kwa kipindi cha wiki zisizopungua 4, na hii ni wiki ya 5 sasa. Tunakwenda kufika mwisho kabisa, na baada ya hapa sasa tutaona sasa namna gani tunaweza kwenda kwenye somo lingine. Na ni brief mtumishi Gabriel sasa jiandae kwa ajili ya kunipokea ili kusudi sasa nami niweze kupata nafasi ya kujipanga kwa wakati ujao au kwa vipindi vingine. Na katika somo letu la kuhitimisha tutapitia mistari kadha wa kadha, lakini tukiweka msingi katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto sura ya 3 na mstari wa 11, pale anaposema kwamba maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Maana msingi mwingine hakuna awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapokwenda kuhitimisha somo letu la leo, lazima tukumbuke kwamba tulikuwa tunajifunza jambo gani. Ndio msingi ambao tunasema umekwisha kuwekwa tayari. Kama ni watumishi, Bwana wetu Yesu Kristo alikwisha waweka tayari. Kama ni kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo alikwisha lianzisha tayari. Pamoja na mambo mengine yote Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha yafanya tayari. Hakutakuwa na msingi mwingine utakaoweza kuwekwa. Kwa hiyo tulipokuwa tukitazama katika eneo hili la utumishi, tuliona kwamba kuna dhana potofu ambayo dunia imeamua ama kwa makusudi au kwa kutokujua kwamba eti wanawake nao wanatosha kuwa wachungaji, wanatosha kuwa viongozi katika kanisa, wanatosha kuwa watumishi, kwa sababu tu kuna mahali fulani ambapo tunamsikia Petro akirejea unabii wa Yoeli, nabii Yoeli, ukisoma sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 31, anaposema nitawamwagia siku hizo za mwisho, nitawamwagia watu wote, watumishi wangu wanaume kwa wanawake, roho yangu nitawamwagia. Watatabiri, wataota ndoto, wataona maono. Mtume Petro katika sura ya 2 aya 16 mpaka 20 amerejea neno hilo. Anasema unabii huu, jambo hili mnaloliona ni lile lilotabiriwa na nabii Yoeli. Sema nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri, nao wataota ndoto, nao wataona maono. Lakini sasa Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi hiki cha wiki 4, hii wiki ya 5 tunakwenda kuhitimisha, ametusaidia sisi kuliweka sawa. Sasa sisi kanisa lake tunajua kwamba alichokusudia sio hichi ambacho dunia inafikiri. Na sasa tunaiambia dunia ipate kujua kwamba hakusema wawe wachungaji, hakusema wawe mashemasi, hakusema wawe wahubiri, hakusema wawe walimu, hakusema wawe viongozi katika kanisa. Tumeona kwamba amezungumza sehemu nyingi sana. Tuliposoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 14 aya 34 mpaka 35, tumemsikia akisema wanawake na wanyamaze kanisani. Na akatoa sababu, ametoa sababu nyingi nyingi. Anasema hivyo ndivyo Torati ilivyosema. Lakini wakati fulani akasema kwanza ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Lakini amezidi kusema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Lakini amezidi kusema akasema kwamba simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume. Yaani anakanusha kile ambacho dunia inafikiri kwamba Wanawake watakuwa wachungaji pamoja na sehemu nyingine watasimama katika kutumikia. Anakanusha. Yaani hivi hii mistari ambayo tumekwenda kuipitia ni neno la Mungu, linakanusha kile ambacho tunadhani. Ndio maana tunasema neno la Mungu linatafsiriwa kwa neno la Mungu. Yaani lazima tunapolisoma twende tutafute tafsiri yake kupitia neno hilo hilo la Mungu, wala tusitumie mawazo yetu wala akili zetu. Sasa tulipo katika kipindi cha wiki iliyopita tumeona kuna sharti limewekwa kwa hao maaskofu, wachungaji, wazee. Sio watu tofauti hao, ni mtu mmoja mwenye majina tofauti. Mtu mmoja akaitwa mchungaji, akaitwa askofu, akaitwa mzee, akaitwa mwangalizi. Umeona sharti lilowekwa pale, nasema imempasa huyo mwenye kutamani hiyo kazi, imempasa awe mtu asiyelaumiwa, mume wa mke mmoja na watoto waaminio. Sasa inawezekana kukawa na maswali. Nasema katika kufundisha fundisha kwetu yale tuliyojifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, watu wakajiuliza wakasema, huyo Yesu ambaye ameweka sharti hili na yeye amefundisha kwa mifano, mbona yeye hana mke? Mbona yeye hana watoto? Usikute hata ninyi kanisa hamjamuelewa vizuri Yesu Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe aliyefundisha akaweka sharti hili tena kwa mifano, naye ni mchungaji, tena mchungaji mwema. Inakuwaje sasa yeye hana mke, hana watoto, alafu yeye amesema kwa mifano? Lakini tutakwenda kutazama mistari mbalimbali, kwenda kutazama mistari mbalimbali ili kusudi pia kuondoa hiyo shaka isiweze kukusumbua hata wewe Mkristo ambaye utakapokwenda kusema na watu wengine huko, ama watakapokwenda kuhojiana na wewe upate kuwajibu. Tunaweza kuona mambo kadha wa kadha ambayo tutayasimamia hapa kama mambo tofauti ambayo yanakwenda kututenganisha sisi na Bwana wetu Yesu Kristo katika ngazi ya uchungaji. Tunaweza kuona mambo tofauti, tunaweza kutazama mambo mawili au matatu. Tunaweza kumuona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo kwanza, yeye ni mkuu, ni mwenye hukumu, lakini mwenye amri, lakini ni wa milele pia. Vitu hivi sisi hatuna. Yaani sisi ukuu hatuna. Hatuna amri, hatuna hukumu. Hatuna hukumu. Isipokuwa vyote tunavipokea kutoka kwake yeye aliye mchungaji mkuu. Amesema katika Petro sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, akasema na mchungaji mkuu, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa. Manake tuna mchungaji mkuu mmoja, tuna askofu mkuu mmoja, wala hakuna mwingine. Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya, sura 11 aya ya kwanza mpaka aya ya 3 mpaka ya 5, anasema na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali haki kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Tunapata amri anayo hapa, tunapata hukumu anayo hapa, lakini pia tunapata kuona kwamba uaminifu ndo yeye na yeye ndo uaminifu, haki ndo yeye na yeye ndio haki. Vitu ambavyo sisi hatuna sifa ya kuwa navyo, sifa ambayo sisi hatuna wala hatuwezi kuwa nayo isipokuwa nayo yeye. Anasema haki itakuwa mshipi wake na uaminifu utakuwa mshipi wake. Vitu hivi tunavikosa, lakini amesema hapa, tunaposoma hapa kwenye mstari huu kuanzia mstari ule wa tatu, wa tatu mpaka wa tano, anasema wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo.
Sasa hapa tunakosaje sifa? Labda tutazame katika Samueli kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16. Tunaweza kuona sisi kama wanadamu tunafanyaje, alafu Bwana wetu Yesu Kristo yeye yukoje. Anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa. Usimdhanie. Bwana wetu Yesu Kristo anasema hata hukumu watu kwa kuyaona, kwa kuyafuata anayoyaona. Hata hukumu watu wala hata wahukumu kwa kuyasikia kwa masikio yake, kwa kuyaona kwa macho yake, wala kwa kuyasikia kwa masikio yake. Hapa tunamuona mzee Eli kwa kuona tu mtu anamiminika, anabubujika, anakwenda mbele za Mungu akimsihi Mungu apate kumhurumia katika huzuni yake. Tayari ameshampeleka, ameshakwenda mbali zaidi. Anasema huyu ni mlevi. Anamfuata, anamwambia utaacha lini ulevi? Huu ndio binadamu. Bwana wetu Yesu Kristo ni tofauti, ni tofauti. Yeye anasema hata hukumu kwa kuona kwa macho, hata hukumu kwa kusikia kwa masikio, ila haki itakuwa mshipi wa kujifungia na uaminifu utakuwa mshipi wake. Manake yeye ni haki na yeye ni hukumu, sifa ambayo sisi hatuna. Sifa tulizonazo sisi tumeziona hapa, tunaziona hapa kwa mzee Eli. Tunajua kwamba sisi kama wanadamu tunalinganisha mambo, Tunasema huyu hata wakati ule uliopita tulimsikia akifanya hivi, tulimsikia akisema hivi, kwa hiyo anastahili kuhukumiwa. Tulimuona. Tunapomuona mtu ana ngeu tunasema huyu akose alikuwa jambazi huyu. Tunapomuona huyu mtu ana sura imejikunja kunja, ambao tunasema akosi huyu atakuwa mlevi. Tunapomuona huyu mtu kwa muonekano wa uvao wake, kuvaa kwake, tunasema huyu atakuwa muhuni huyu. Kwa hiyo sisi tunakosa haki na uaminifu kama Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye haki ni mshipi wake na uaminifu ni mshipi wake wa kujifungia. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo tunaambiwa ni mwenye amri. Tumeona katika Isaya pale kwamba atawahukumu maskini, atawahukumu kwa adili, atawahukumu wabaya wake. Manake yeye ni mwenye hukumu, jambo ambalo sisi hatuna, sifa ambayo sisi hatuna. Kwa hiyo kuna sifa nyingine ambazo sisi hatunazo, zipo kwake peke yake, wala hata mgawia mtu sifa hizo. Unajua kwamba yeye ni mwenye amri. Tunaposoma katika Mathayo sura 28 mstari wa 20, anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamrisha mimi, niliyowaamrisha ninyi. Kwa hiyo tunapata kuwa yule ni mwenye amri. Amesema pia katika Yohana sura ya 13 aya 34, anasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ukisoma sura ya 15 Yohana hiyo mstari wa 17, anasema haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Manake ni mwenye amri. Manake ni mwenye amri. Yeye anatuamrisha sisi, wala sisi hatuwezi kumwamrisha yeye. Wala sisi hatuwezi kumwamrisha. Anatuamrisha sisi kwa sababu sisi pasipo amri hatuendi, pasipo amri hatufanyi. Sisi ni watu ambao tunasubiri uamuzi wake kwamba ataamua nini juu yetu sisi siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje anatuambia hapa, lakini ameweka baraka na laana kwetu sisi ili kusudi tupate kuchagua. Tumeamua kumchagua yeye, manake lazima tusikilize amri. Amri inasemaje? Lakini bado tunaambiwa kwamba yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele. Sifa ambayo sisi hatuna. Sifa ambayo sisi hatuna. Anasema katika Ibrania sura 13 aya 7 mpaka 8, anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, Iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake huyu anaishi hata sasa. Huyu anaishi hata sasa. Ameishi tangu zamani, anaishi hata sasa, ataendelea kuishi siku zote. Amesema pia katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Ukisoma sura ya 21 kitabu cha Ufunuo, anasema mstari wa 6 mpaka wa 7, akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, na mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchem ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Ukisoma sura ile ya 22 mstari wa 12 mpaka 14, anasema tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapata sifa nyingine hapa ambayo sisi hatuna, sisi wasaidizi wake hatuna, isipokuwa sifa hizo anazo yeye peke yake. Kwa hiyo kuna sifa amejimilikisha, alafu akatugawia sifa nyingine ambayo ni tofauti na zile za kwake. Akasema wewe mchungaji lazima uwe mtu mwadilifu, mtu usiyeshtakiwa neno, mtu usiyelaumiwa, mtu mwenye mume, mtu mwanamume mwenye mke mmoja na watoto wenye kuamini katika Kristo. Ametugawia hicho sifa kimoja. Pamoja na kwamba kuna masharti mengine pale ameyaorodhesha pale, lakini sharti muhimu ambalo linakwenda kutenganisha ile dhana kwamba nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, watatabiri, wataona maono, wataota ndoto, anakwenda kuikataa kupitia andiko hili linalosema imempasa awe mwanamume, awe mwenye mke, awe mwenye watoto waaminio. Yaani manake tofauti na hicho kilichosemwa hapo sio cha Yesu Kristo. Tukienda kumkuta mchungaji ana sifa tofauti na hicho kilichosemwa, au kwa majina ambayo wamejitengenezea watu wa dunia hii kwamba huyu ni askofu na huyu ni mchungaji na huyu ni shemasi na huyu ni nani na nani, lakini kwa sifa zinazotajwa pale, atakapokwenda kuwa tofauti na sifa zinazotajwa pale, hiyo sio neno la Mungu. Hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni hili ambalo tunalisoma katika maandiko tofauti, katika maandiko matakatifu. Kwa maana hiyo ametupa sifa hiyo sisi, na yeye ana sifa ambazo anazo sisi hatuna, sisi hatuna. Lakini bado vile vile amesema na sisi tu watu wake ili tupate kuelewa. Yapo mambo ambayo katika dunia ni mafumbo, lakini kwetu sisi yanafumbuliwa kupitia neno la Mungu. Tunaposoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa wa Korinto sura 11 aya ya 2 mpaka ya 3, tunaona kitu kimoja ambacho pia kinakwenda kukanusha hicho anachosema. Mbona huyu bwana ambaye amesema lazima awe na mke, na yeye ni mchungaji, tena mchungaji mkuu, alafu yeye hana mke, hana watoto? Sikiliza hapa, anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Bwana apewe sifa. Naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Manake tunaambiwa hapa kwamba kumbe kanisa la Kristo, mali ya Kristo ni bibi harusi wa Kristo. Na ndio maana Mtume Paulo anasema naliwaposea mume mmoja, manake alipokwenda kuwahubiria wakaamini, wakabatizwa, wakaja kwa Kristo, wamekuwa wa Kristo, wamekuwa bibi harusi wa Kristo, tena bikira safi, wasio na mawaa, wasio na dhambi. Unapokwenda kuamini na kubatizwa, maandiko yanatuhakikishia kwamba dhambi zetu zote zimefutwa kwa imani hiyo. Dhambi zetu zote zimefutwa, manake tunakuwa watu safi tusiokuwepo na dhambi tena.
Tunakuwa wa kwake Kristo, maana tukaitwa bibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo tunakanusha lile ambalo wanalolizungumza huko. Lakini ana watoto pia. Ana watoto pia. Tunapokwenda kusoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Manake mambo haya sio rahisi kueleweka kwa watu wa dunia. Sio rahisi kabisa. Sio rahisi kabisa. Ni mambo ambayo wateule wake peke yake ndio wanaweza kuelewa. Peke yake. Sisi wa Kristo tunamuita Yesu Kristo ni Bwana. Bwana, tena ni Bwana harusi wetu. Tunakubali Bwana na Mwokozi wetu. Lakini sisi wa Kristo ni watoto wa Mungu. Tumepewa uwezo wa kufanyika watoto kiroho. Katika ulimwengu wa roho sisi ni watoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunatakiwa kujua kabisa kwamba yale ambayo wanadamu wanafikiri kwamba sio, basi Biblia inasema ndio. Biblia inasema ndio. Twende tukayaishi hayo. Tukapate kujua kabisa kwamba wao hawajui. Wao si ndio tunayejua. Elimu hii haikutolewa kwa ajili yao, kwa ajili ya dunia. Elimu hii imetolewa kwa ajili ya kanisa la Mungu. Na ndio maana sisi peke yetu ndio tunaweza kuelewa, lakini dunia ni vigumu sana kuelewa. Tunatakiwa kujifunza na kujifunza na kujifunza ili neno la Mungu siku zote likapate kutuhekimisha, tuweze kuyapinga mafundisho ya uongo. Nilipata kusikia siku moja mtu mmoja akaposti maoni yake akisema, huu nani wewe unayewahukumu wengine? Kwa kuwa kila mmoja kwa Bwana wake atasimama. Atasimama siku hiyo, atatoa habari zake siku hiyo, na msalaba wake ataubeba siku hiyo, mzigo wake ataubeba siku hiyo, maana siku hiyo kila ulimi utakiri wewe ni nani. Alafu cha kushangaza ni Mkristo, tena wa kanisa la Kristo. Wa kanisa la Kristo. Wa kanisa la Kristo sisi nje huko. Sasa mimi najiuliza, au ndio maana mnakubaliana na mashoga? Kwa sababu tu ya kusema wewe huu nani unawahukumu wengine? Au ndio maana mnakubaliana na wasagaji? Kwa sababu tu ya kusema mimi ni nani ninayehukumu? Hapana, sisi tunasema neno la Mungu. Kwani kuna mtu tumemshikia bunduki? Kuna mtu tumemshikia silaha aina yoyote? Tunasema neno la Mungu. Katika Ezekieli tumeonywa pale. Tukaambiwa, nimwambiapo mtu mbaya, acha ubaya wako, na yeye na wewe usimwambie huyo mtu, usimuonye. Kumbuka kwamba ni neno la Mungu. Mungu anasema nikimwambia mtu mbaya acha uovu, na wewe usimuonye, maana yake unahusika, utakuwa unahusika. Yaani mimi nikikuona wewe Venansi unafanya fanya mambo yasiyofaa, alafu nikasema mimi ni nani ninaye kunyoshea kidole, manake na mimi hiyo dhambi inanihusu, manake na mimi nitakwenda kuhesabiwa katika hiyo dhambi. Hata wewe hujaponiona mimi ninakosea, ukinyamaza, ole wako, ole wako, kwa sababu hatimaye mimi nitakufa katika dhambi, hatimaye wewe utakwenda kuunganishwa kwenye dhambi hii. Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tunapokwenda kuziona kasoro tuonye, tunyoshe kidole, tuseme hapana, hili sio, hili sio, hili Bwana amekataa, Bwana mkubwa amekataa. Ukiendelea kulifanya litakugharimu. Ukiniona mimi unapaswa kuninyoshea kidole na kunionya, manake hivyo ndivyo tulivyoambiwa. Sasa ukimkuta Mkristo anasema huu nani wewe, manake huyu amepungukiwa, huyu amepungukiwa. Tena tumtilie mashaka. Kwa nini unasema huu nani wewe wakati wewe ni Mkristo uliyepewa amri, uliyepewa mamlaka ya kuonya dhambi unapoiona? Manake manabii wamekuwepo kwa ajili ya kuonya dhambi, mitume wa Yesu Kristo kwa ajili ya kuonya dhambi, wahubiri kwa ajili ya kuonya dhambi, wachungaji kwa ajili ya kuchunga kundi lisije likatawanyishwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo swala la huu nani wewe, hata unakwenda kunyoosha kidole, ondoa, ondoa, wala lisiwepo. Na ukimsikia mtu anasema hivyo, muonye kabisa, mwambie achana na hicho kitu, kwa sababu unataka kwenda kuniunganisha Kunifungamanisha na wenye dhambi. Mungu abariki neno lake